Soko
Ah, ndio.
Takwambia juu ya soko kurejea kufanya shughuli zake, lakini kwanza kama rafiki zetu ambao tunafanya nao kazi wamepatwa na hili jambo pia, si mbaya bana kusikia mambo yakoje Maana baadaye utakuja kusikia taarifa zao pia baadaye pale.
Kariakoo na majanga bana.
Wadau wetu tunafanya nao kazi. Sasa jana unajua ulizuka moto pale Kariakoo kwenye jengo lile la TRA,
Mamlaka ya mapato hiyo.
Mamlaka Mapato Tanzania,
Ilala ile. Ile ni kwa Ilala ile.
Mkoa wa kikodi wa Kariakoo.
Kariakoo,
Inaitwa hivyo.
Mkoa wa kikodi.
Mkoa wa kikodi Kariakoo, sawa bwana, Ambako pamoja na mambo yote anaweza kuzungumza na kuthibitisha labda kama kuna madhara, kuna chochote na nini.
Sawa.
Amezungumza kamishna mkuu mwenyewe wa Mamlaka Mapato Tanzania TRA Yusuf Mwenda akisema kwamba moto huo uliotokea bwana mapema hivyo jana Alhamis, sawa bwana, katika hilo jengo zilipo ofisi za mamlaka hiyo mkoa wa kikodi Kariakoo haujaathiri taarifa za walipa kodi na kwamba watumishi wote wako salama. Hebu zingatia hiyo taarifa za walipa kodi.
Na hiyo ndio ilikuwa swali. Zipo zote. Kwa hiyo kama hujalipa jana ukawa unasema kabrasha langu limeungua, nitasema nishalipa.
Bwana, hii tunairudia tena rafiki zangu, taarifa za walipa kodi ziko pale pale. Maana moja ya kitu ambacho jana kiligusiwa kule na Mheshimiwa Rais ni issue gani kama hii pia ambayo nafikiri baadaye tutaizungumza pale, ya issue ya moto moto hizi. Sasa amezungumza, amesema bwana haijaathiri
Mambo yapo, madeni yenu yapo,
taarifa za walipa kodi na watumishi wako salama, madeni na kila kitu kipo.
kila kitu kipo, yenu yapo.
Tumsikie kidogo.
Huyu hapo.
Kwanza tunamshukuru Mungu, watumishi wote wako salama na madhara tujafanya tathmini, lakini ni ghorofa ya 5 ndio ambayo inaonekana imepata madhara. Lakini pili ni washukuru sana watu wa zimamoto, wamekuja kwa wakati, wamefanya kazi vizuri, lakini na nyinyi mnaona wana vifaa vizuri, na hii yote ni uwekezaji unaotokana na ulipaji kodi. Mmeona uwezo wao mkubwa wa kuzima kwa haraka, kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini la pili, tunafanya tathmini ya haraka ili walipa kodi wasishindwe kupata huduma walizotakiwa kufanya. Limetokea tatizo, ni nje ya uwezo wetu. Tathmini zitaonyesha chanzo ni nini na tutachukua hatua za haraka ili kuzuia isitokee tena bana. Kwanza rekodi nyingi za walipa kodi hazikai floor ya 5, zinakaa floor nyingine. Kwa hiyo kule juu kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya ukaguzi, kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya mambo ya ununuzi na kulikuwa kuna conference room. Kwa hiyo hatujaenda kuona madhara, lakini kwa maana ya business continuity ya operation za hapa hazitazuia kuendelea. Tutaendelea kufanya kazi kwa sababu taarifa nyingi na namna ya uendelevu ulikuwa haukai floor ya 5, kwa unakaa floor nyingine.
Leo hii ya saa 6 na
Haya.
Huyu aliyofuata ni kamanda wa zimamoto.
Zimamoto akielezea pia na yapo namna walivyopambana na moto wenyewe.
Alikuwa anakizungumza kuhusiana na
Pambana nao kweli kweli.
huyo zimamoto, tunamshukuru naye kwa taarifa.
Hatimaye tunamshukuru pia.
Sasa mjomba, taarifa ziko na kule juu hazihusiani na masuala ya walipa kodi.
Amesema hazikai floor ya 5.
Kwa rafiki zangu wafanyabiashara bana, taarifa zenu zipo na maisha mengine yanaendelea.
Msiwe na hofu.
Yaani usikae kwa wasiwasi.
Na wale wengine msiwe na raha.
Sawa.
Wale wenye madeni.
Kwa sababu kuna hofu na raha.
Wale ambao mna taarifa zenu za kuisumbua TRA kwenye kodi, kafikiri kwamba hapa mmemaliza au limekwisha, kwamba nitaenda kesho kuambia nimekuja kulipa lakini nataka mnionyeshe napodaiwa.
Tena za.
Utakuta taarifa zako na madeni yako yote.
Hivi kunani kwenye moto Kariakoo? Kunani? Unakumbuka ile soko la Julai 10 Ile 2021 ile.
Ndio maana hapa nilianza mwanzo kusema Kariakoo na mioto.
Wingi wa moto ni moto.
Kariakoo na mioto.
Kariakoo na moto ni
Kama kwa sababu ya yani Eneo lenyewe ni kubwa, biashara ni nyingi, mifumo pia ya majengo pia iangaliwe upya, umeme na nini.
Nafikiri inabidi pia Yani huwa najiuliza kwamba inatokea vipi, yani kwamba kiberiti au inakuwa hii tu umeme cha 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 tayari imetokea, yani huwa najiuliza sana
Japokuwa hii bado chanzo hakijasemwa. Sasa hizo ni ripoti zikitoka ndo zinasemaga. Kwa ripoti ya
ya lile la hilo Julai 10.
achana, kuna ile ripoti ya Kichini, ile ilisemaga ni nini?
Karume au? Si ndio hiyo Karume. So sema kuna nani walikuwa na mishumaa sio umeme katika sio wanafanya nini?
Walikuwa wanafanya kule.
Ikatokea ikaenda kwa namna hiyo. Sasa tukiambatanisha hapo kwenye ishu ya moto, utakumbuka pia soko lile la Kariakoo, hivi maarufu wanasemaga Shimoni, pale.
Kariakoo Shimoni.
Ile soko lilikuwa linakarabatiwa.
Japokuwa sijui kama lilivyojengwa sasa hizi watasema ni Shimoni tena.
Inabidi wabadilishe.
Sijajua.
Ambalo liliungua moto Julai 10, 2021. Bwana, linatarajiwa kuanza kazi rasmi Februari hapo. Yani kesho tunazungumza.
Kesho kutwa tu.
Kwa sasa Februari, wenyewe wamesema Februari.
Hivi wewe ulipita pita siku za karibuni washaifungua yale mabati yale ili watu walione waseme wao, sababu lilikuwa limefungwa ile ujenzi ulikuwa unaendelea.
Kwa kweli mara ya mwisho mimi ni zuri au vipi? Mara ya mwisho kupita pale, mimi sikuwa nimeona hiyo Jumatatu. Na nakumbuka aliyezungumza huyu wa wafanyabiashara huyu wanamuita, amezungumza tarehe yeye alifunguka tarehe 29. Huyu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa soko la Kariakoo tarehe 29. Mimi nilipita Jumatatu.
Juzi tatu.
Wakati napita Jumatatu mimi sikuona kama limefunguliwa. Ila leo kwa sababu naenda Kariakoo nitaona, nitakwambia, niulize.
Taona. Takuuliza pale, tatuambia pale.
Niulize nitakwambia kwa sababu inabidi nipite pale. Nimeshafunguliwa, maana wamesema Februari linafunguliwa.
Ndio naanza kufanya kazi.
Na kiuhalisia ni jambo jema kama linaanza kufanya kazi, kwa sababu walikuwa na hakiki wafanyabiashara na nini. Inaondoa ile purukushani. Kwa mfano ukienda Kariakoo, Spice wameziba ile mabati yale, basi unapata tabu kaka kupita na nini.
Pale pana purukushani sana, pana tabu sana pale.
Kwa hii inawarejesha sasa hivi wafanyabiashara kwenye hali yao nzuri ya kufanya biashara.
Pana tabu sana. Kwa hiyo wale wale waliokuwa wanafanya biashara kule kule ndio wataendelea kufanya pale pale.
Si wamehakikiwa na wakaambiwa walipe madeni, ili ukiwa unarejea kule kukiwa na madeni na nini, wale ambao wanadaiwa na vitu kama hivyo. Ingawaje, narudia tena, ingawaje mwaka jana wakati nazungumza na hili leo, kwa sababu nitakuwepo pale pia, nitazungumza nao na hilo pia.
Tauliza.
Yaani nitawagusia, jamani, imekuwepo ikizungumzwa hili vipi, waseme.
Waseme.
Kwa sababu unakumbuka kwa mwaka jana walisema bwana, soko leo watu wameshaanza kuhakikiwa, kuandikwa na nini, lakini inaonekana wengine ambao walikuwa hawapo wanataka kuingia kwenye soko. Kwa bwana, ichukue hiyo na kufunguliwa kwa soko ile, kurejea katika biashara, kufanya kazi kwake kazi inazidi kurahisisha zaidi mambo kwa mazuri unapokwenda Kariakoo na shughuli nyingine ziendelee kama ilivyo kawaida.
Kama kawaida. Sawa bana, tukirudi itakuwa ni muda wa lenzi na maoni yako pia nitakuja kuyasoma kupitia 0683802966, lakini pia nitakuja kusoma kupitia ukurasa wetu wa YouTube ambako pia tuko live pale. Unaweza kutuandikia maoni yako kule, na mimi nitakuwa nikiendelea kuyaona mdogo mdogo, tunakuja kuyasoma hapa. John Lupokela yuko hapa, Samson Charles pia yupo, mimi naitwa Exaudi Mtei. Karibu sana. Sisi bado tupo sana leo tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2025, tunaumaliza mwezi, siku ya mwisho ya mwezi.
Siku ya mwisho.
Kirudi ni mwezi wa Valentine.
Oh.
Kesho ikianza ni Valentine. Kwa sisi tukija Jumatatu tunakuwa ki Valentine.
Na Valentine, ushahidiwa mtoko au zawadi na vitu vinginevyo?
Mambo yapo kwenye ule mwanzo mwanzo. Ingia huko kwenye mambo ya ndoa huko.
Ushaingia ndoani?
Valentine ya nini?
Supa Breakfast. Kibiashara.